Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-ilma nura wa ja'ala al-jahla dhulma wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wa Islam, walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili la sarfa. Kama tunavyoona hapo juu ya ubao kwenye mada husika ni ilmu asarfi, na maudhui yetu kwa leo hii unwani yake itakuwa ni ziyadatul fi'li. Aizaa tulab, darsuna lihadha alyawm fi ilmi sarfi unwanuha huwa ziyadatu alfi'li, kukizidisha kitendo. Tunakuomba ndugu mtazamaji, ndugu mwanafunzi, kuwepo pamoja na sisi awalan wa akhira, mwanzoni mpaka mwishoni. Watukufu Islam, watukufu wanafunzi, ikiwa tutakumbuka vizuri kabla ya darasa hili la leo kuhusiana na ziyadatul fi'li, tulikuwa tuna alfi'lu wa qulna anna alfi'la yanqasimu ila qismain wa huma almujarradu walmazidi. Tumesema kwamba kitendo kimegawika namna mbili, kuna kitendo mujarrad na kile kilichokuwa ni mazidi. Wa qulna sabiqa anna alfi'la almujarrada huwa ma yatakawanu min thalathatin ahrufin asliya am arba'ati ahrufin asliya fi sighatihi almadhi. Tumesema kwamba kitendo kimegawika namna mbili, kuna mujarrad na mazidi, na tukasema fi'lu mujarrad ni kile kitendo ambacho kinakuwa harfu zake zote ni za asili, au kinakuwa ni chenye harfu nne lakini harfu zake vile vile ni za asili katika tamko lake la madhi. Na tulijaribu kutoa mifano mingi tu juu ya kufahamisha darasa hilo, na ikiwa utarejea kwenye video yetu inshallah utaona hivyo. Lakini leo hii tunaondokea kwenye ziyadatul fi'li, kukizidisha kitendo chenye harfu tatu kama tutakavyoona, na tunaingia kwenye kukizidisha kitendo baada ya kutokana na darasa hiyo tuliyoitaja juu ya mgawiko wa vitendo, kuna mujarrad na mazidi. Na mazidi tukasema kwamba ni kile kitendo ambacho kimezidishwa harfu moja au zaidi ya moja katika lile jengo lake la madhi. Sawa kitendo hicho kikawa asili yake kilikuwa ni thulathi, au kitendo hicho kikawa asili yake kilikuwa ni rubai. Wa'lam ayuha talib, jua ewe mwanafunzi, au kiujumla, ilam ayuha almustami', jua ewe msikilizaji, anna ziyadata alfi'li, hakika kukizidisha kitendo, takunu biziyadati harfin au akthara min ahrufi sa'altumuniha. Ilam aziza talib anna ziyadata alfi'li takunu biziyadati harfin au akthara min ahrufi sa'altumuniha. Sa'altumuniha. Neno hili sa'altumuniha ndilo ambalo linatumika kwa kukizidishia kitendo, kwa kukizidishia kitendo. Kama nukariru anna ziyadata alfi'li kad takunu biharfin, kukizidisha kitendo huenda ikawa ni kwa harfu moja au akthara, au ni kwa zaidi ya harfu moja, min ahrufi saaltumuniha, katika harfu za neno hili saaltumuniha ambalo lina harfu 10: sin, alhamza, allam, atta, almim, alwaw, annun, alya, alha, alalifu. Saaltumuniha. Mithlu rajaa, bilmithali yattadhihu alkalam. Mithalun rajaa, mithalun kalimatu rajaa. هذه الكلمة مبنية على ثلاثة أحرف أصلية، بمعنى إذا حذفنا أحد حروفه اختل معنى الفعل. لذا فنقول مباشرة كما قلنا سابقا أن الفعل رجع فعل مجرد ثلاثي، لأن جميع حروفه أصلية، وإذا حذفنا أحد حروفه فسد المعنى. على سبيل المثال كما قلنا سابقا، هذه الكلمة مبنية على ثلاثة أحرف، إذا حذفنا الراء وسنطقنا رجع، ولا تفيد هذه الكلمة أي إفادة إذا حذفنا الراء ونطقنا جع. وكذلك لو حذفنا الجيم وتبقى الراء والعين، وتبقى الراء والعين لقلنا رع، ولا تفيد أي إفادة. وكذلك إذا حذفنا العين وتبقى الراء والجيم ونطقنا رجع لا يفيد أي إفادة، لا تفيد أي إفادة. لذا سنقول مباشرة كلمة رجع فعل ثلاثي مجرد لأن جميع حروفه أصلية، ولو حذفنا أحد حروفه لاختل المعنى. لذا كما كتبنا فوق السبورة رجع، سنقول راجع راجع راجع. هذا الفعل مزيد، هذا الفعل راجع، kitendo hiki rajaa ni kitendo chenye harfu nne. Kitendo hiki rajaa ni kitendo chenye harfu nne. Zida huna al-alifu wa hiya min ihda ahrufi kalimati sa'altumuniha majmu'atun bi hurufi az-ziyada rajaa. Laqad zida huna al-alifu wa hiya ihda min ahrufi al-ashra min kalimati sa'altumuniha, lidhan sanaqulu mubasharatan raja'a. Lidhan sanaqulu hadha al-fi'lu ar-ruba'i mazidun bi harfin wahidin. Sanaqulu mubasharatan hadha al-fi'lu ar-ruba'i ولكن زيد فيه الألف وهو مزيد بحرف واحد وهو الألف هنا. مثال آخر، لدينا فعل قطع، لدينا فعل قطع، لدينا فعل قطع. قطع فعل ثلاثي مجرد lianna jamia hurufihi asliya, wa idha hadhafna ahada hurufihi lakhtalla almaana, ay lafasada almaana. Walakin nazidu hadha alfi'la biharfin wahidin aidan kama zidna fi'lu raja biharfin wahidin sanaqulu qata'a, qata'a bilmusharaka, wamekatana, wamekatiana. Qata'a, hadha alfi'lu qata'a fi'lu rubaiyun. Fi'lu qata'a ni kitendo chenye harfu nne. Zida fihi alalifu wa hiya min ihda ahrufi aziyada almajmu'atu min kalimati sa'altumuniha, wa huna huwa alalifu. Lidhan falfi'lu qata'a fi'lun mazidun, fi'lun rubaiyun mazidun biharfin wahidin wa huwa alalifu, wa huwa alalifu, wa huwa wa hiya ay alalifu ihda min ahrufi kalimati sa'altumuniha, wa huna zida alalifu. ولدينا مثال آخر وهو حسد، حسد، حسد. فالفعل حسد فعل ثلاثي مجرد لأن جميع حروفه أصلية، لأننا إذا حذفنا أحد حروفه لاختل المعنى ولا تفيد أي إفادة، ولكن بمجموعها سنقول حسد ويبقى المعنى سليما، ولكن إذا حذفنا أحد حروفه لم يبقى المعنى سليما عزيز الطالب. ولكن إذا زدنا الفعل حسد سنقول استحسد. يمكن أن نقول استحسد، استحسد، استحسد فعل سداسي. Istahsada ni kitendo chenye harfu sita. Istahsada fi'lun sudasiyun ni kitendo chenye harfu sita. Zida fihi alhamsa, istahsada, zida fihi alhamsa, istahsada, zida fihi alhamza wa hadhihi huwa والسين كذلك والتاء كذلك. زيد فيه ثلاثة أحرف، زيد فيه ثلاثة أحرف من أحرف كلمة سألتمونيها. ونجد هنا الهمزة استحسن هو هذا، ولكن نجد السين هنا وهو هذا، وكذلك التاء هنا هو هذا. لذا سنقول استحسد فعل مزيد، فعل مزيد زيد فيه ثلاثة أحرف من أحرف كلمة سألتمونيها، سألتمونيها. لذا فالهمزة والسين والتاء هي الحروف التي زيدت في هذا الفعل، ونطقنا استحسد، استحسد من وزن استفعل كما نرى إن شاء الله في الدرس أم في الدروس الآتي. ولكن ممكن أن تكون بالتضعيف، أي أن تكون الزيادة بالتضعيف، وقد يكون أي تارة تكون الزيادة بالتضعيف، وتوجد الزيادة بالتضعيف. مثال علم. لدينا فعل علم فعل ثلاثي مجرد لأن جميع حروفه أصلية، لأننا إذا حذفنا أحد حروفه La yabqa almaana saliman. Alima, ladaina fi'lu aliman wa huwa fi'lu mujarradun kama qulna sabiqa, lianna jamia hurufihi asliya, liannana idha hadhafna ahada hurufihi lam yabqa almaana saliman, ay lafasada maana alfi'li. Walakin ma'a ziyada sanaqulu allama, alima, allama, allama, amejua, amefundisha, allama, amefundisha. Hadha alfi'lu fi'lun mazidun, fi'lun rubaiyun mazidun, yumkin allam, hunaka lamain, hunaka lamani. Allama bitadhif, bitadhif yu'tabaru hadha alfi'lu mazidun, mazidun ba'da an kana thulathiyan alima, kana rubaiyan allama. Fi'lu hii itazingatiwa ni mazidi, lakini bitadhifi, kwa kuiongeza lam nyingine hapa, allama, allama. Hapa pana lam mbili ala wazni fa'ala, wa asluhu alima, allama min alima, alima, allama. Hadha alfi'lu alima mujarradu thulathi, wa hadha alfi'lu allama fi'lun mazidun biharfin, ay biharfin alwahid. Waladaina aidan mithalun fa'ala, fa'ala, fa'ala aidan fi'lun mujarradun thulathiyun lianna jamia hurufihi asliya, wa idha hadhafna ahada hurufihi lakhtalla almaana. Walakin maana maa ziyadati alfi'li, mawdhuuna lihadha alyawm unwanuha ziyadatu alfi'li, kukizidisha kitendo. Faala ni kitendo chenye harfu tatu. Ikiwa tutakizidisha kwa tadhaif, tutasema fa'ala, qulna fa'ala bitashdidi alain, kwa kuikaza hii aini, kuitia shada, fa'ala, fa'ala. Hunaka harfani, pana harfu mbili hapa, alainu almaskuna walmaftuha. Najidu bilkalimati alwahida fa'ala, fa'ala. Hadha alfi'lu fa'ala fi'lun mazidun, fi'lun mazidun biharfin wahidin, walakin bitadhifi, bitadhifi, liannana awalan kunna ma'a al-amthilati rajaa thulathi, tulikuwa tuna mifano ya kitendo raja ambacho ni harfu tatu, tukaja kwenye mazidi yake rajaa kuonyesha imezidi alifu hapa, tukawa tuna kitendo qataa, lakini tulipokizidisha tukakizidisha kwa kukiongeza alifu tukapata qataa. Kadhalika tukawa tuna kitendo hasada, tukakizidisha kwa harfu tatu tukapata istahsada. Lakini vile vile tumesema kwamba inakuwa mara nyingine ile kukizidisha kitendo ni kwa tadhaifi, yani kuzalisha harfu nyingine yenye shada. Tukatoa mfano alima, tukapata allama. Hapa pana tadhaifi, pana kuongeza lam nyingine. Lakini tukawa tuna kitendo chetu thulathi mujarrad faala, lakini tulipopeleka kwenye ziada tukasema faala faala. Kwa hiyo hapa tumeongeza aini nyingine. Lakini waladaina aidan mithalun dhabaha, dhabaha amechinja, dhabaha amechinja. Bitadhaifi sanakulu dhabaha, dhabaha yudhabihu, dhabaha yudhabihu, dhabaha ala wazni fa'ala, dhabaha, dhabaha bitadhaifi. Kwa maana kitendo hiki sasa kimekuwa ni mazidi kwa harfu moja, lakini kwa upande wa tadhaifi imekuwa ni mazidi, lakini kwa upande wa nini? Wa tadhaif, kwa kukiongeza. Ala sabili mithali ladaina fi'lu darasa, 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 amesoma. Hiki ni kitendo chenye harfu tatu. Maziduhu sanakulu bitadhifi darasa, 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 sanakulu darasa bitadhifi, sanakulu darasa. Wa akhiran ladaina mithalani wa huma hakama, hakama thulathi mujarradun hakama, wa maziduhu bitadhifi sanakulu hakama, bitadhifi sanakulu hakama. Wa akhir al-akhir ladaina mithalun akhar lifili karuma, karuma fi'lun thulathiyun madhmum al-ain kama sayati, walakin bitadhifi sanakulu karrama, sanakulu karrama, sanakulu karrama. Aziza talib, mtukufu wanafunzi, la tansa maudhuuna lihadha alyawm kana hiya ziyadatul fi'li, ziyadatul fi'li, kukizidisha kitendo. Na tumesema kwamba kukizidisha kitendo kinakuwa ni kwa kukiongeza. Kukizidisha kitendo inakuwa ni kwa kukiongeza harfu moja katika harfu za neno hili saaltumuniha, kwa kukiongeza kile kitendo harfu moja au zaidi ya moja katika harfu hizi za saaltumuniha. Na hali ya kwanza tulikuwa tunayo ile ya kuongeza harfu, tukawa tuna kitendo rajaa ambacho kilikuwa ni thulathi, tumekiongeza kikawa na harfu nne, tukasema rajaa. Kwa hiyo hapa tuliozidisha ni alifu hii iliyoko kwenye neno saaltumuniha. Kadhalika tunacho kitendo qataa ambacho ni thulathi mujarrad, tulipokipeleka kwenye ziada tumezidisha alifu hapa na tumesema qataa. Lakini pia tukawa tuna kitendo hasada, tulipokipeleka kwenye mazidi kupitia hurufu ziada tumesema istahsada, kwa maana tumekiongeza harfu tatu, tumeongeza hamza ambayo ni hii, na tumeongeza sini ambayo ndiyo hii hapa, na tumeongeza tau ambayo hii hapa, na tumepata kitendo sudasiyu chenye harfu sita, tukatamka istahsada. Lakini pili tukaambiwa kwamba ziada pia inaweza ikawa ziada ya kitendo, yani kukizidisha kitendo inawezekana ikawa ni kwa tadhaifi, bitadhaifi, kwa kukizidisha nini, kukiongeza harufu. Tukatoa mfano alima, amejua, tukatamka allama. Hapa kitendo kimekuwa ni mazidi, lakini kwa tadhaifi, kwa kuiongeza harfu moja badali ya lamu moja hii tulipotia shada zimezalika lamu mbili, moja yenye sekne, moja yenye fatha, tukasema allama. Kadhalika tukatoa mfano wa kitendo faala, tukakiongeza hiki kikawa sasa kimekuwa harfu nne, na kwenye aini hapa tukazalisha aini nyingine yenye sekne na ile yenye fatha, tukatamka faala. Kwa hiyo tuna kitendo hapa pia dhabaha ambacho ni thulathi kama tunavyoona, lakini tukakizidisha kwa njia ya tadhaifi tukasema dhabaha. Lakini vile vile tukawa tuna kitendo darasa, lakini tulipokizidisha kwa njia ya tadhaifi, si kwa kukizidisha kwa moja katika harfu za neno saaltumuniha, tumekizidisha kupitia njia ya kuongeza, tukasema darasa. Kwa hiyo vile vile tunacho kitendo hakama, Hakama thulathi, fi'lun thulathi mujarrad, lakini tulipozidisha tumezidisha kwa tadhaifi hakama, tukaongeza kafu yenye sekne na ile yenye fatha ya asili tukasema hakama. Kadhalika mwisho wa mwisho akhirul akhir ladaina mithalu lifili karuma. Karuma fi'lu madhmumu alaini kama sayati inshallah, walakin bitadhifihi sanakulu karrama, karrama ala wazni faala. Kad laafna tumeongeza hapa arra almaskuna marra almaftuha wa natakna bi kalimati alwahida karrama. Lidhan aziza talib, qabla khitami darsina lihadha alyawm, maana amalu in shita takulu amal almanzil, jarrib nafsaka, jarrib nafsaka. Ladaina fi'lu kataba, kataba, kataba. Hii fi'lu kataba, hebu jaribu kuizidisha kupitia harfu hizi mojawapo katika harfu 10 za neno saaltumuniha, izidishe hii. Lakini hebu jaribu kuzidisha kitendo hiki rakaa, rakaa, hebu ukizidishe kwa tadhaifi, ijaribu nafsi yako utakitamkaje. Tumetoa vitendo viwili. Tunayo fi'lu kataba, izidishe hii kwa moja katika harfu za neno saaltumuniha, au izidishe kwa harfu tatu au izidishe kwa harfu tatu kupitia harfu za neno saaltumuniha. Ama kitendo hiki rakaa hiki kizidishe kwa njia ya tadhaif, tuone utakitamkaje. Na kama una uwezo wa kuandika kwa Kiarabu kiandike, ushakli ukomenti huko, tutaona umefanya nini. Nadhani kwa hapa tutakuwa tumefahamiana. Tunatoa kazi hii kwa wanafunzi. Kitendo kataba kifanye hiki kiwe ni mazidi biharfin am bithalathati ahrufi, kizidishe kwa harfu moja au kwa harfu tatu katika harfu za neno saaltumuniha. Kadhalika kazi yetu ya mwisho kwa mfano huu kitendo rakaa, rakaa hiki kizidishe kwa njia ya tadhaif kama mathalna, kama tulivyo weka mifano hapo. Wa hadha huwa khitamu darsina lihadha alyawm, fala budda illa an ashkurakum jamia, ay la yasauni illa an ashkurakum jamian bihusni istimaikum wa tadabburikum, wa as'alu llaha an ta'umma alfaidatu alaykum jamia wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.